Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Young Africans wana kocha mpya, kocha mpya kwenye maganda yake, ukiweza kushuhudia namna ambavyo klabu ya soka ya Young Africans wameweza kufanya kile ambacho wamekifanya. Sasa kuna mambo ambayo yameweza kutokea wakati kocha huyo akitambulishwa kama kocha mpya wa Young Africans, lakini pia kocha mwenyewe ameweza kufunguka. Imekuwaje, mbona ghafla tu kawakimbia Singida kule na kuwaacha wakiwa na majonzi kweli kweli na kujiunga na kikosi cha Young Africans? Ni yapi hayo ambayo yeye ameweza kuyaona mapema kiasi hicho kujiunga na miamba ya soka ya Young Africans? Sasa taarifa kamili nimekusogezea hapa uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna mambo mazito hatari kweli kweli. Kaa na mimi mwanzo mwisho kufuatilia taarifa hii. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba kuna taarifa kemkem ambazo zitakuwa zimeweza kukupita hapa katikati. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinachotajwa kwa sasa. Bana, kikosi cha Young Africans kwa siku ya jana usiku walitangaza kwamba wamefikia makubaliano ya kuweza kumalizana na kocha wao, hapa nazungumzia Sead Ramovic, na kuweza kutangaza kwenye hadhara kwamba si kocha wa Yanga tena, na kuanzia hapo Young Africans itakuwa chini ya kocha mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake. Kocha huyo anatoka Singida Black Stars ambako ndio alikokuwa akiweza kuhudumu kama kocha mpya wao, na wenyewe sio kwamba wana muda naye, ana siku kadhaa tu toka jiunge na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Hiyo yote inakuja mara baada ya Sead Ramovic kupokea kijiti ndani ya hapa nazungumzia kwenye kipindi cha muda mfupi alipotoka kocha mkuu Miguel Gamondi. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Hapa nazungumzia Jerry Muro. Hapa nazungumzia huyu aliwahi kuwa afisa habari wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yeye ameweza kutoa taarifa kwa kile kinachozungumzwa kwa sasa, akiweza kuwaomba uongozi wa Young Africans watoe tamko. Jerry Muro amechafukwa huko, anasema ya kwamba ushauri wangu kwa rais wa Yanga, na furahi anavyosafiri nje ya nchi, lakini imefika wakati atoke hadharani aseme. Mfano kuondoka kocha Miguel Gamondi yalisemwa mengi, lakini viongozi hawakutoka na kusema kwa wanachama kwa nini kocha ameondoka, kutafunika kombe mwanaaramu akapita. Ila kwa hili watoke hadharani waseme tunataka kujua huyu kocha ni wa Singida au USM Alger. Mbona utambulisho ausemi katoka Singida? Kwa sasa Yanga inahitaji kocha mwenye historia kubwa, sio historia ya 2015. Tunahitaji kocha mwenye historia ya 2022 23. Yanga kwa sasa inahitaji kuwa na kocha kama Ibenge, Mosimane, Mokwena. Yanga sio Azam, sio timu ya mtu binafsi, ni ya wanachama. Watoke wazungumze na wanachama. Viongozi wanatukosea sana. Naifahamu Yanga vizuri sana, nilikuwa msemaji na naongea kuliko wote waliopo hapo kwa sasa. Tufike huko, nikitaka kuongea nitaongea kweli kweli. Kabla sijaongea wajitokeze hadharani watuambie nini wanafanya haya, mashabiki na wanachama tujue. Nikiamua kuongea mimi apata tosha. Unaona bana, anaeleza Jerry Muro, aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, kwa hiki ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Kuwa makini wakati unashinda, ila kuwa makini zaidi wakati unaanguka.
Unaona bana, unaona bana. Je, Yanga wanakili wapo kwenye anguko? Kuwa makini wakati unashinda, ila kuwa makini zaidi wakati unaanguka. Ushindi una watu na shangwe, ila anguko lina majuto na dharau. Zote ni baraka za Mungu, kwa namna tofauti zipokee vyema. Arafat Haji, rais wa klabu ya Young Africans, akiweza kuandika hivyo. Swali ni kwamba hiki ambacho amekiandika rais wa klabu, makamu wa rais wa klabu ya soka Young Africans, ni kwamba anakiri kwamba Young Africans wapo kwenye anguko ambalo wenyewe wanaliona kwamba pengine ni anguko. Pengine nini ambacho kimeanza kuendelea? Unaona na bana namna gani ambavyo kila mmoja amekuwa akiweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini Singida ambao ndo wamechukuliwa kocha wao, wametoa tamko, wameshtukizwa. Unaambiwa taarifa kwa umma, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Amdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe na utulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Unaona bana. Kwa hiyo watu wanaanza kuibuka huko kwamba wamenyang'anywa kocha wao. Afisa habari wa klabu ya Singida anasema hadi jana jioni kocha alikuwa mazoezini akijiandaa na Young Africans, akijiandaa na mchezo wao Singida Black Stars wao kama wao, lakini Yanga wamefanya jambo la hovyo, afisa habari huyo akiendelea kusema hivyo, lakini anasema kwamba sisi kama klabu hatuna ukaribu special na Yanga, tuna ukaribu na vilabu vyote vya ligi kuu, akiweza kulielezea hilo jambo ambalo limeweza kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea ndani ya kikosi chao, unaona bana, watu wanajiuliza kunani, inakuwaje Young Africans mambo yanaanza kuwa hivi, mbona mapema sana? Unaona bana. Lakini kuna shabiki hapa nazungumzia wa Young Africans, kindakindaki Castro Yanga, yeye ameandika na kusema ya kwamba msimu huu kila kitu ameweza kuweka wazi na kusema ya kwamba yeye binafsi anasema muda ndio rafiki wa kweli. Akiweza kuandika hapa, rais anautaka ubunge, msaidizi wake yupo peke yake, inaumiza, wacha nipumzike kwanza, ila siasa na mpira hapana. Unaona bana. Sasa hapa ni kama akafichua kodi kwamba rais anautaka ubunge. Pengine kwa hiki ambacho kinachoendelea 2025 hii, pengine tusubirie kuweza kusikia yale maswala ya ubunge. Unaona bana. Unaona bana. Kwa hiyo inasemekana Rais Engineer Hersi anautaka ubunge, kwa hiyo msaidizi wake anabakia yuko peke yake, majukumu yanakuwa ni mazito. Labda pengine ndo maana Arafat akaweza kuandika ule ujumbe akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Lakini katika taarifa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na hapa nazungumzia mashine ya Kijerumani, inaelezwa kwamba mashine hiyo anaelekea katika klabu ya CR Belouizdad ambao kule ndo ameweza kutoa ofa, na unaambiwa anatarajiwa kutua mapema kabisa kuwa kocha mkuu wa CR Belouizdad ndani ya masaa 24 kuanzia sasa baada ya kuondoka Yanga. CR Belouizdad wamempa ofa kubwa ya mshahara wa milioni 101 kwa mwezi kwa pesa za Kitanzania ambazo ni sawa na dola 40,000 ambayo ni mara 2.5 ya mshahara aliyokuwa akilipwa Yanga. Ilikuwa ngumu sana kwa Ramovic kukataa ofa ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ndio issue ambayo inayoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Yanga wenyewe wana majibu ya kutosha kwa wanachama wao kuweza kutuletea kutuambia nini yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Maswali yamekuwa ni mengi, watu wakijiuliza kunani, nini kinachoendelea kwenye kikosi hicho, bila maswali na majibu, kila maamuzi yakifanyika inatoka tu taarifa bila maelezo ya kutosha kuhusiana na kile kinachoendelea. Young Africans walimfukuza Kocha Miguel Gamondi, lakini taarifa ilitolewa, lakini haikuwekwa sababu hadharani nini sababu ya kocha huyo kuondoshwa na kikosi hicho. Maswali na majibu wakajipatia mashabiki, labda pengine kutokana na mwenendo mbaya wa kikosi chao kwenye kupata matokeo, labda ndio sababu kubwa hiyo, lakini uongozi wenyewe haukutoa sababu muhimu. Lakini kuondoka kwa kocha Sead Ramovic, Young Africans wamekuja na taarifa wakisema wamefikia makubaliano ya pande zote mbili na kuvunja mkataba na kocha huyo, wakamtangaza na kocha mpya. Haya mengine yanasikika ni mitandaoni, lakini sio kutoka na uongozi wa klabu ya soka Young Africans. Tusubiri, labda pengine Young Africans watakuja na taarifa kamili kwa hiki kinachoendelea kwa wakati huu. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, ukashare kwa ndugu na jamaa na marafiki.